Nisogee sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisogee kwa damu ya thamani. Nina furaha, tele kila saa nizungumzapo kwako, nikuombapo nami napata kujua nia yako. Bwana vuta, vuta, nije nisogee sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisogee kwa damu ya thamani. Mapenzi yako hayapimiki, ila ng'ambo yaliko anasa pia sitazijua bila kufika kwako. Bwana vuta, vuta, nije nisogee sana kwako mtini.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima, heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri ni kuabudu Yesu, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele.
Wakati umefika, tunainyenyekeza mioyo yetu kukushukuru Mungu aliyetupa neema kukutana nyumbani mwako kwa ajili ya ibada. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote ambao Mungu amewapa neema kukutana usiku wa manane kwa ajili ya ibada ya usiku. Niwakaribishe kwa ajili ya neno na niwakaribishe kwa ajili ya maombi. Ninyi ambao Mungu anaheshimu heshima yenu mbele zake, lakini mtazamo wa imani zenu juu ya Mungu, mlioacha vyote usiku huu, mkaacha vitanda vyenu, lakini mmeinyenyekeza mioyo yenu mbele za Bwana. Niwakaribishe kwenye maombi haya ya usiku, na ninatamani neno la usiku huu likaseme na mioyo yenu, na maombi haya yakawavushe hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa niwakaribishe ninyi nyote sasa, unyenyekeze moyo wako, omba toba, jitakase tunapoingia kwenye neno na maombi haya ya usiku, na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe na utukuzwe kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya usiku huu. Wewe Mungu wa maagano, unayeishi kwa agano, ambaye majira yote umeweka agano na watoto wako. Ulimwambia Ibrahim, ondoka katika nyumba ya baba yako uende mahali nitakapokubariki, nami nitakufanya kwa taifa kubwa. Na tena ukamwambia Ibrahim utampa uzao. Ukalitunza agano lako hata katika miaka 100 ya uzee na miaka 90 ya Sara mkewe, lakini bado ulilikumbuka agano lako Mungu, ukalifungua tumbo la Sara hata katika uzee wa kukoma kuzaa, lakini tumbo lake likapata uzao. Ninakushukuru maana ndivyo ulivyofanya hata kwa Isaka mtoto wa Ibrahim, ulimkumbuka hata katika uzee alipoomba, ukalikumbuka agano lako Mungu, agano la baraka na agano la uzao ukatimiza kwa Isaka. Ni wewe uliyemkumbuka Yakobo akiwa katika nchi tasa ya Luzu, lakini ulishuka ukilikumbuka agano, nawe ukamkumbusha Yakobo, umeshuka kwa sababu ya baba yake Ibrahim, umekuja kumbariki. Mungu, ninakusihi usiku huu unayeishi katika maagano, wakumbuke watoto wako na ukalikumbuke agano lako la baraka. Lakini kila maagano yaliyowekwa yaliyo kinyume na agano lako Mungu, uliweka agano la damu ya Yesu ili kufisha maagano yote yaliyobeba mlango wa dhambi na kulitengeneza agano la uzima, kuzikomboa nafsi zilizozikwa, nafsi zilizoshikiliwa katika mauti, kuwatoa walioko makaburini na kutangaza uzima juu yao. Na iwe katika usiku wa leo Ninaliita jina lako Mungu saa hii, usimame pamoja nasi, useme na mioyo ya watoto wako, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Nitasoma neno kutoka kitabu kile cha Esther sura ile ya 8 na kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Neno limeandikwa hivi: Siku ile Mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Haman, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyokuwa amempokonya Haman, akampa Mordekai, naye Esther akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Haman. Tena Esther akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilolifanyia Wayahudi. Ndipo mfalme alipomnyoshia Esther fimbo yake ya dhahabu. Basi Esther akaondoka akasimama mbele ya mfalme, akasema, mfalme akiona vyema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno lilionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, na iandikwe kuzitengua barua za Haman bin Hamedatha Mwagagi, aliyezitunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezaje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu? Au niwezeje kutazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esther nyumba yake Haman, naye mwenyewe amekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Wapendwa, siku ya jana katika usiku huu wa saa 8 saa 9 nilitafakari nanyi kwa habari ya ile roho iliyokuwa imeachiliwa kwa wanadamu, na maandiko yanasema walifalakanishwa wakachafuliwa usemi, kama ilivyo katika Mwanzo sura ile ya 11. Na kwa wengi mnavyojua historia ya mnara wa Babeli, walipoimalika katika nguvu na wakabebana katika shauri ovu, Mungu akashuka katikati yake, na alipoona haiwezekani kuwatenganisha akawafalakanisha katika usemi. Na jana nikasema ni silaha ambayo shetani ameitumia sana kwenye maisha ya watu, ni maisha ya wanandoa, akijua uwekezaji ambao Mungu amefanya kupitia mume na mke, uwekezaji ambao Mungu amefanya kupitia watoto, uwekezaji kwenye hiyo familia, baba, mama, watoto. Mara kadhaa amewafalakanisha akawapiga kwenye usemi, na familia nyingi hazifanikiwi sio kwa sababu hawana namna ya kufanikiwa. Kiwatazama katika picha ya nje, Mungu amewapa neema.
Kibali cha kazi, kibali cha mapato, ile neema ya elimu, lakini faraka au mafarakano yanaweza yakatokea kati ya mume na mke, au yakatokea kati ya wazazi na watoto, na wakati mwingine ikatokea katikati ya watoto wakapigwa katika usemi, wakashindwa kusikilizana, na kwa sababu ya kutoweza kusikilizana wakashindwa kufanya kwa pamoja, na inaposhindikana kufanya kwa pamoja, maana yake hakuna mlango wa kuvuka. Imetokea kazini, mahali ambapo Mungu amewapa neema na uwezo wa kufanya biashara kubwa tu, lakini mmepigwa katika usemi, hamwezi kukaa pamoja. Na wengine katika maofisi, mmefika mahali mmefarakana katika usemi wa kinywa, mmepigwa katika mapatano ya makubaliano, na kwa sababu hiyo mmeshindwa kufanikiwa, mmetawanyika. Na kwa sababu ya kupigwa usemi, ziko ofisi nyingine ambazo watu ambao wangekuwa muhimu kwa ajili ya ofisi, aidha wamenyimwa nafasi, mawazo yao hayana kibali kwa viongozi wao, na wengine wameondolewa, wamepelekwa mahali ambako wala hawawezi kuwa msaada kwa ajili ya ofisi. Naweza kuwa mmefarakanishwa usemi, kazi za wachawi, kazi za waganga, na wakati mwingine ni ubinadamu wetu, namna shetani anavyotutumia. Jana nikaomba sana kwa ajili yako ya kwamba Mungu akurudishie kibali, Mungu akurudishie hiyo neema, ya kwamba Mungu awajenge hiyo ofisi kwa upya, ili kila mmoja aweze kusimama katika nafasi yake na kuweza kuifanya kazi Mungu aliyowapa. Niliomba sana pamoja nanyi siku ya jana, ikiwaombea hizo ofisi, ikiomba kwa ajili ya hizo familia, ikiomba kwa ajili ya hizo taasisi, mahali ambapo mmepigwa usemi, maneno yenu yamekosa kibali moja kwa mwingine. Nikaomba kwa ajili yako wewe ambaye umefungwa, Mungu amekuweka kuwa msaada kwenye hilo eneo, lakini neno la kinywa chako limeondolewa. Jana nilisema nanyi kwa habari ya Yusufu ambaye Mungu alimpa neema katika maono ya kwamba familia yake itamtegemea kupitia mfano ule wa masuke au miganda ambayo mganda wake ulikuwa katikati na miganda ya ndugu zake na wazazi wake ikamuinamia, lakini mfano ule wa nyota na mwezi na jua. Na alipowaeleza ndugu zake, badala ya ndugu zake kumtukuza Mungu kwa sababu ndoto ilionyesha mwelekeo, lakini maneno ya ile ndoto yakamfarakanisha Yusufu, yakamzalia roho ya mauti, na mwisho akafanyika mtumwa. Lakini mbaya zaidi, akaondolewa katikati ya hao ambao alipasa kuwa msaada kwao. Ahimidiwe Mungu tu kwa sababu ni Mungu anayetunza maagano, ambaye hakuwaacha, lakini pamoja na mateso na baada ya msimu mbaya wa njaa, Mungu akafanya kimbilio akilikumbuka agano lake. Lakini mahali ambapo nilisimama nilizungumza habari ya ninyi mliofarakanishwa, mliopigwa katika usemi, mliosambaratishwa, rasilimali ambazo zingekuwa muhimu kwa ajili ya hizo familia, watoto ambao ndio wenye vipawa wangeweza kuyaongoza na kuyatunza hayo malango ya nyumba zenu, wamefukuzwa, hawapo, na yamkini wamefukuzwa na madhabahu za koo zenu, na yamkini wamefukuzwa kwa sababu ya hila za kibinadamu. Shetani amepata nafasi katikati yenu. Wako watoto waliofukuzwa, hawawezi kurudi kwenye hiyo ardhi.
kwa sababu mmepigwa kwenye usemi, mmepigwa kwenye mapatano. Zaburi ya 133 ina neno kubwa, jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kwa sababu huko ndiko Bwana alikoagiza uzima, huko ndiko Bwana alikoagiza amani. Napotamka uzima, ndiko Bwana alikoagiza maisha yako ndugu anapokaa pamoja kwa umoja. Tunapozungumza habari ya ndugu, tunazungumza katika upana, hizo familia, hizo taasisi, hiyo kwenye mifumo ya kibiashara na kila mahali. Msingi wa kufanikiwa uko kwenye umoja. Lakini kati ya silaha mbaya ambazo shetani anaziinua ni kuwapiga na kuvunja hiyo nguvu ya umoja, kuondoa nguvu ya neno la kinywa chako na likawa halina kibali kwa wengine. Pamoja na wajibu uliobeba, pamoja na nafasi ulionayo, lakini ukipigwa kwenye usemi, kwa kifupi unanyang'anywa kibali, na kwa kunyang'anywa kibali huwezi kuwa na nafasi katika utumishi wa wengine. Nimeomba siku ya jana na ni maombi yangu leo usiku huu tena, ya kwamba Mungu akurejeshee hicho kibali na Mungu akurudishe kwenye nafasi. Hayo malango ya familia yaliyopigwa, mmesambaratika, mmekatana, na yamkini kuna wengine mliko hamwezi kuzaa kwa maana ya mali, mmekaa katika mahangaiko, mmeshikiliwa kwa sababu Mungu aliwaweka kwenye malango ya familia, na vita iliyoinuka imeisababisha familia haiwezi kuinuka wala maisha yenu hayawezi kufanikiwa. Ninawaombea usiku wa leo, neema ya Mungu na isimame katikati yenu. Wapendwa, usiku wa leo ninatamani kuzungumza neno ambalo litatuingiza kwenye maombi kwa habari ya ile nguvu ya maagano. Tunapozungumza habari ya maagano, tunazungumza habari ya mapatano. Lakini tunapozungumza habari ya maagano, tunazungumza habari ya makubaliano. Na kwa msingi wa neno la usiku, ninapozungumza habari ya agano ni makubaliano au mapatano baina ya pande mbili au zaidi, lakini katikati yake iko ajenda ya makubaliano. Na kwa maana ya agano, makubaliano haya yanatunzwa katika mazingira ya uwepo wa Mungu, kwa sababu msingi wa mwanadamu ni Mungu, na kinachotoka katika kinywa cha mwanadamu kimeratibiwa katika msingi wa wajibu ambao Mungu alimpa mwanadamu. Kwa hiyo agano linafanyika baina ya pande mbili au zaidi, na ndani yake agano lina ajenda. Lakini agano linafanya makubaliano yanayotamkwa kwa kinywa, yanayoishi katika ulimwengu wa roho. Nikizungumza katika lugha ya kiroho, agano huwa linamilikiwa na madhabahu au linamilikiwa na mamlaka ya kimungu. Simama katika agano la ubatizo, simama katika agano la ndoa. Tunasema agano la ndoa kuna pande tatu: wanandoa wanaoagana, mashahidi wanaoshuhudia, na Mungu anayewakilishwa na kuhani au mchungaji aliyeko madhabahuni anayefungisha ndoa ile. Kwa hiyo agano ni makubaliano yanayotengeneza ajenda inayoishi, habari ya mambo ya kuyatekeleza au yanayopaswa kutekelezwa. Agano linatembea kwa njia ya matamko. Agano linaishi kwa sababu, ningeweza kusema unaweza pia kwenda kwenye kitabu cha Hesabu.
Sura ile ya Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 mpaka ule wa 27. Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Haruni na wanaye, watakapokuwa mbele ya taifa langu Israeli, watainua mikono yao, nao watasema maneno haya: Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Nasema ndivyo mtakavyoweka neno langu juu ya taifa langu Israeli, mimi Mungu nitatenda. Agano linawekwa baina ya pande mbili au zaidi, lakini linaishi katika mamlaka ya Mungu au katika mamlaka ya miungu. Agano liwalo linapowekwa linakuwa mali ya Mungu au miungu, na walioweka agano wanakuwa watekelezaji wa agano. Kilichofanyika kwa agano hakibaki kuwa mali ya walioweka agano. Mamlaka ya utunzaji inakuwa juu ya madhabahu iliyopokea agano. Agano huwa halifi kwa sababu muda umepita. Agano huwa halifi kwa sababu walioweka agano hawapo. Lakini agano huwa linabatilishwa au kutenguliwa kiutaratibu. Agano la ndoa, Mungu mwenyewe katika neno lake amesema, mmoja anapokufa ndipo na agano limekufa. Lakini kabla hajafa hilo agano linaishi. Na tena katika maandiko anasema hata akatoka mmoja akaenda kuingia kwenye mahusiano au maisha ya ndoa na mtu mwingine, mtu huyo afanye uzinzi au uasherati. Agano la ndoa, agano liwalo likishawekwa ni lazima litimie. Mbili, agano likiwekwa lina walinzi wa kutunza hilo agano. Likiwekwa madhabahuni pa Mungu, wako malaika wa Bwana wanaolinda hilo agano ili walitimize. Ndio maana utashangaa Mungu ameweka agano na Ibrahim, inafika wakati wa kina Isaka, maana alisema ni kwako na kwa uzao wako. Kina Isaka wanafika wakati mgumu, anashuka Mungu. Kina Yakobo wanafika wakati mgumu, Mungu anatuma malaika, wanamtokea Yakobo nyakati ngumu, na malaika wanafanya msaada kulingana na agano linaloishi ambalo Mungu amesema kwa Ibrahim, tena Mungu amesema kwa uzao wake. Na kama ilivyo kwenye madhabahu ya Mungu, agano linalowekwa kwenye miungu lina malaika wa kuzimu wanaotunza hayo maagano. Likafanyika kwenye madhabahu za Baali, likafanyika kwenye madhabahu za mapepo, madhabahu za wafalme wa giza. Agano likishawekwa lina utaratibu wa kulivunja. Na kwa watoto wa Mungu, nguzo na msingi wa kubatilisha maagano yaliyowekwa, tumepewa damu ya Yesu inayoweza kubatilisha, ambayo kwa msingi wa kwanza ilishuka mpaka kuzimu, ikaenda kubatilisha agano la mauti ambalo lilitupasa kwa njia ya dhambi ya Adamu. Kwa hiyo akashuka mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani ufunguo. Na alipotoka kuzimu, Yesu mwana wa Mungu akainuka na ulisi wa uzima, na uzima ambao leo kwa njia ya Yesu mwenyewe anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Na kutoka huko anasema, nimekupa mamlaka ya ufunguo, chochote utakachofungua duniani na mbinguni, chochote utakachofunga duniani na mbinguni. Kwa hiyo tukapewa mamlaka kwa njia ya madhabahu ili kutangua kilichofungwa kwa agano katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unielewe vizuri.
Niliposoma kitabu cha Esther, maandiko yanasema nini? Mungu amekwisha kuruhusu Esther amepata upenyo wa kuwa malkia. Mungu amekwisha kuruhusu Mordekai mjomba wake Esther, maandiko yanasema maana Esther alishamdhihirisha mbele ya mfalme Ahasuero anavyomuhusu kwamba ni mjomba wake, na kwa namna hiyo Mordekai akapewa kuwa nafasi ya Haman, waziri mkuu, mtendaji mkuu wa mamlaka ya mfalme Ahasuero. Na mfalme akawa amemweka Esther tayari kwenye nyumba ya Haman, amewapa mamlaka, amemnyooshea fimbo Esther. Fimbo ni ishara ya kwamba ndiye amemchagua kwa malkia. Mungu ameruhusu Esther anapoinuka kama malkia na Mordekai anasimama kama waziri mkuu, Esther anakumbuka ya kwamba mchakato mzima umebebwa katika mfumo, liko agano linaloishi ambalo Haman alilisimamisha kwa njia ya walaka, na walaka huu ukatamka habari ya muda, siku, mahali na watu wanaohusika ndani yake. Na huu ulikuwa walaka wa kifo, wakaandikiwa Wayahudi kuuawa, ikaandikwa kwenye majimbo yote Wayahudi wauawe. Ukatumwa, na kabla ya kutumwa walaka huu ukagongwa muhuri wa mfalme, muhuri wa mamlaka. Ukiutazama unaweza kufikiri muhuri wa kawaida, lakini muhuri unaothibitisha yanayojengwa katika mapatano na miungu yao. Na wewe unaweza kuona ni vita ya Haman na Wayahudi, lakini ilikuwa ni vita ya kimadhabahu. Ni watu wawili tu, Esther na Mordekai, ndio wanaoonekana, lakini taifa ambalo wenzao wengine wote wameshaondoka toka Uajemi, wamerudi Yerusalemu. Hawa ni Wayahudi masalia. Kwa hiyo katika picha ya kawaida ya mwili hawana nguvu. Kwanza walikuwa wanajificha kwa sababu pia wakutamani wafahamike. Walijificha kwa sababu wenzao wamekwisha kuondoka na ni taifa ambalo ni kama halitakiwi. Lakini watu ambao katika picha ya kawaida sio watu wa nchi ile, wenye mamlaka ni wao, Ajemi kila ni wao. Wayahudi hawana mamlaka, hawana ufalme, lakini kuzimu iliwatazama katika ulimwengu wa roho na ikajua utiishi walionao, lakini kipekee Mungu waliye naye. Wakafanya patano, wakaandika waraka kwa miungu yao ili Wayahudi waangamizwe. Elewa, wanapoandika waraka huu, Wayahudi wako mikononi mwa Waajemi, wana uhalali juu yao, wana uhalali juu ya maisha yao, kwa sababu wanayo sababu kisheria inayowafanya watu hawa wawe chini ya mamlaka yao. Kwa ukaandikwa waraka na Haman, ukagongwa muhuri wa mfalme, na waraka huu ajenda yake kubwa ni kifo, mauti ya Wayahudi, na ikatamka Wayahudi wote. Utashangaa kwamba kinachomtesa Mordekai ni kitu gani? Elewa, kikishaandikwa, kikawekwa wakfu, kikasimamishwa, ni jambo linaloshikiliwa na madhabahu, na kutoka madhabahu ziko roho za madhabahu, malaika wa madhabahu zile. Ningetumia lugha ya kawaida, kwenye madhabahu zao yako maroho ya mapepo, maroho ya majini toka kuzimu, watumwao wakati ukifika kwenda kuleta maangamizi. Natamani usiku wa leo nielewe nikisema habari ya haya maagano yanafanyika katika namna nyingi. Yanaweza kuwa ni maagano ya ukoo, yanaweza kuwa ni maagano ya watu wamejiapiza na yakatamkwa.
Kuna maardhi mengine yameshikwa kwa maagano, walioweka maagano hawapo, lakini roho za maagano zinaishi kwenye ardhi kuachilia uharibifu. Ninatamani kusomea kitu kimoja ambacho nilipokisoma nafsi yangu ilishituka sana. Sasa twende pamoja. Nitakusomea neno kutoka kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 6 na kuanzia mstari ule wa 26 na ule wa 27. Sikiliza maneno haya. Na hapa ni baada ya kuwa Yoshua ameuteketeza mji wa Yeriko. Yoshua akauapiza mji wa Yeriko kwa maneno haya, akasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atakayesimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Yoshua akauapiza mji wa Yeriko baada ya kuwa ameuteketeza, akaiapisha nchi ya kwamba asiwepo tena mtu atakayejenga malango haya. Na akasema, ikiwapo atainuka mtu na kujenga moja, atakapoisimamisha misingi atafiwa na mzaliwa wake wa kwanza, gharama ya kuijenga hiyo misingi. Na atakapoinua kuta za hiyo nyumba atafiwa na mtoto wake wa kiume wa mwisho. Akaiapiza nchi, na wakati wa Yoshua ukapita. Hebu twende pamoja, soma nami kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza 16:34, neno linasema, katika siku zake Hieli Mbeteli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Yoshua aliuapiza mji wa Yeriko, pasiwe na mtu atakayeujenga, lakini yeyote atakayeujenga ataujenga kwa gharama ya kufiwa. Na huyu akasema misingi mzaliwa wa kwanza, kuta mzaliwa wa mwisho. Yoshua akatamka, majira yake yakapita. Anakuja wakati wa Ahabu, ndipo anainuka mtu wakati wake, anaanza kuujenga mji wa Yeriko. Kama ambavyo Yoshua aliiapiza nchi, ndivyo ambavyo yakatendeka. Akafiwa mzaliwa wa kwanza, akafiwa mzaliwa wa mwisho, sawa na agano Yoshua aliloliweka. Maandiko yanasema nini kwenye kitabu cha Esther? Esther alipopata nafasi ya kuketi kwenye nafasi ya umalikia, maandiko yanasema Esther akakumbuka, kwa sababu alijua lile agano. Maandiko yanasema Esther akamwambia mfalme Ahasuero, Ninakushukuru kwa nafasi ulionipa. Asante kwa kumfanya mjomba kuwa mtendaji wako mkuu, nami kunipa nafasi ya umalikia. Lakini kabla sijakaa kwenye nafasi, ninaomba utangue nyaraka ambazo ziliandikwa na Haman ya kwamba Wayahudi wote waangamizwe, kwa sababu siko tayari kuona maangamizo ya ndugu zangu wakifa. Na mfalme anathibitisha Ahasuero, kilichoandikwa kikagongwa muhuri wa mfalme, kimeandikwa, hakuna awezaye kutangua. Usiku wa leo ninajua yako mengi yaliyoandikwa yanashikiliwa katika maagano, na yako mengi ambayo hamyajui, lakini yametengeneza uharibifu kama yalivyotumwa. Yako mengi yanayoishi kwenye ardhi, kwenye nchi, yaliyoshikilia historia ya maisha ya watu. Kuna watu msingi wa mateso mnayopita nayo ni kwa sababu ya maagano. Nilizungumza mara kadhaa, napozungumza agano linatembea kwa njia ya matamko. Kuna wengine mateso yenu ni kwa sababu hamkujua nguvu ya maagano. Na wale mlioingia madhabahuni pa Bwana na mkaweka agano la ndoa la kuishi pamoja katika raha na tabu, kakubaliana, kaweka agano madhabahuni pa Bwana, lakini dakika chache shetani amewapiga usemi, mmeligeukia agano, na wengi huwa mnafikiri mnasemezana ninyi kwa nyinyi. Kuna mahali ambapo shetani anajua uwekezaji Mungu aliyofanya kwa ajili ya hiyo familia mlionayo, na kwa sababu hamjui siri ya hiki ninachokitamka, mmepigwa katika usemi, mkaligeuka agano na mkatamka kinyume. Na wengine mkaanza kusema kwanza ndoa yenyewe maana yake nini, na wengine mkasema siitaki ndoa hii. Matamko ya kinywa chako umeenda kujipiga kwenye ile alama na nguzo za agano. Wakati mwingine shetani aliwajaribu tu, na ulipogeuka katika ujinga wa maneno ya kinywa, shetani amepata uhalali, amekamata hayo maneno ya kinywa chako, huitaki ndoa hii. Na kwa sababu hiyo hata mmejaribu kupatanishwa haiwezekani, kwa sababu shetani ana uhalali kisheria ya kuikamata hiyo ndoa. Na kwa sababu hiyo kila mnapojaribu kupatana, shetani anayo hati ya matamko ya vinywa vyenu. Kwa haiwezekani, kwa sababu ni maneno ya kinywa chako yaliyokwenda kinyume na agano. Mmiliki wa agano ni Mungu, wala sio mwanadamu. Na wengine mateso mnayopita nayo ni hayo maardhi mnayoyakalia. Mmezinunua ardhi, na mliponunua ardhi mmeanza kuzitumia pasipo utaratibu. Mungu alimwambia Musa, hizi ndizo amri na hukumu, Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa kwanza. Nasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako umiliki. Siku zote mtakazoishi juu ya nchi, vunjeni kabisa mahali walipokuwa wakiabudia miungu yao. Vunjeni, kateni na maashera yao, yateketezeni kwa moto, na madhabahu zao zifutilieni mbali na mahali hapo, na majina yao yafuteni. Sasa Mungu anapomwambia Musa, anajua ya kwamba kila atakachompa kumiliki atawapa nguvu ya kuwapiga Wakanani, wataondoka. Lakini nchi ile, ardhi ile ilishakabidhiwa kwa miungu mingine, inaishi kwa maagano. Ni maagano ambayo yamkini wengine Waliifunga nchi kama silaha ya vita, pasiwepo mtu mwingine atakayechukua nchi zao. Wamezifunga kwa maagano. Kuna maeneo wamekataa wageni, hakuna kuingia mgeni. Kuna maeneo wamekataa maendeleo, ya kwamba hakuna maendeleo, utakapojenga utakufa. Kuna maardhi yametamkiwa maagano. Kuna ardhi. Sasa agano linapoishi, agano linakabidhi mamlaka ya miungu kwenye ulimwengu wa roho, au mamlaka ya Mungu kusimama sawa na lile agano ambalo kwalo wameliweka, na agano linakwenda kwa matamko. Kwa hiyo kuna watu ambao mateso ya maisha yenu, kuna wengine ni ardhi mnazozikalia, mmezikalia kinyume cha utaratibu, na kwa sababu hiyo kuna mabaya yamesimama kwa sababu hizo ardhi zimebeba viapo, zimebeba matamko, wakati mwingine zimefungwa katika kukataa aidha watu wengine au mamlaka nyingine, na wakati mwingine walizifunga ili wao wenyewe wasiweze kunyang'anyana. Umekwenda kuketi juu yake. Mungu anamwambia Musa, nikishakupa, kabla ya kumiliki, sheria ya kumiliki ni hii, shughulika kwanza na madhabahu. Batilisha madhabahu zilizomiliki hiyo ardhi, batilisha hiyo miungu. Anaposema ondoeni madhabahu zao, kateni maashera, alama zozote za aidha mimea zilizosimamishwa hapo, au ni miti au ni majani yanayobeba ishara ya madhabahu, ili kuruhusu miungu yao kumiliki hiyo ardhi. Futa hizo alama za madhabahu zao. Na si hilo tu, yaondoe na majina yao wao waliomiliki, ambao ardhi hiyo inawatambua. Futa, ondoa. Halafu ndipo anasema wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua aliweke jina lake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Hiyo ni sheria. Sasa kinyume chake kuna mnaomiliki ardhi kinyume cha utaratibu. Mlipopata fedha ya kununua, mkaanza ujenzi, mkaketi juu yake bila utaratibu. Kuna wale ambao mmepata neema ya kazi, mkaingia kwenye ofisi za utumishi, lakini pasipo kujua hizo ofisi zina miungu yake. Yani hao wenye ofisi wana mamlaka zao, hao ofisi zina miungu yao. Nyingine ni ofisi za serikali ndio, lakini wako watawala walioshikilia hizo ofisi kwa miungu yao, wamesimamisha madhabahu yao ili kumiliki hizo nafasi. Unakwenda kuingia kwenye hiyo ofisi, unaingia kama ya kwako, na unakwenda ni kama nguvu inayomiliki ni ya kwako. Ghafla unamilikiwa na hiyo miungu mingine, unamilikiwa na hizo madhabahu nyingine, na mwisho wa safari kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako kinashindwa kustahimili. Kwa sababu hiyo ofisi hujaikabidhi, maana yake Mungu wako hahusiki, miungu ya watu wengine itakumiliki. Na ndio maana wakati mwingine unapata fedha lakini huoni unachofanya. Kuna wakati mwingine umeingia tu magonjwa ni mfululizo, hata huwezi kufanya kazi. Umeingia kwenye hizo ofisi, ni vita kila wakati, unapigwa danadana, wala huwezi kutulia. Mikoa yote ya Tanzania ni ya kwako. Umefika kabla hujatulia, umeondolewa. Umefika unaondolewa, unapeperushwa kwa sababu ziko madhabahu zinazojua ukipata utulivu wewe, wao hawana amani. Usiku wa leo ni maombi yangu mbele za Bwana, kama Esther alivyoomba mbele ya mfalme Ahasuero kutangua nyaraka zilizoandikwa. Mimi natamani kukuombea kutangua maagano yaliyofanyika, ambayo yamkini ndiyo msingi wa mateso yako, Na ya msingi ndio msingi wa kukimbiza kimbiza kwako, na wakati mwingine ndio msingi wa kutopata kazi, wakati mwingine ndio msingi wa kuvurugwa mifumo ya maisha yako. Kuna madhabahu zenye uhalali na umekanyaga juu yake, au ni sehemu ya hiyo familia, ni sehemu ya hiyo ardhi. Kama una mapatano na nguvu na madhabahu ya Mungu wako, hayo maagano yaliyoketi juu ya nchi kwenye hiyo ardhi yatakumiliki, na matokeo yake sio wewe, lakini kama agano lilowekwa ndivyo litakavyokuwa. Kuna maardhi mengine yametamkiwa mauti. Nimesoma hapa kwenye Yoshua na Wafalme wa Kwanza. Yoshua akaiapiza nchi, pasiwe mtu atakayepajenga, na atakayethubutu kujenga atafiwa. Mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho. Unakuja wakati wa Ahabu, na kimsingi inawezekana kabisa aliyesimama na kujenga hakujua ardhi imebeba nini. Anasimama kujenga, lakini ardhi imetamkiwa, na kwa sababu hawaendi kwa utaratibu. Na wakati wa Ahabu ni miongoni mwa vipindi ambavyo miungu ya Baali iliuniliwa juu ya nchi, na sasa anasimama kupajenga wakiwa na matumaini na mategemeo ya miungu yao, lakini wamesimama katika agano lililowekwa mbele za Mungu aliye hai. Na mtu huyu akaingia gharama ya mauti ya mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho, kwa sababu nchi imetamkiwa matamko. Ni usiku wa leo, maombi yangu kwa ajili yako, mahali uliposimama, mahali unapopamiliki, paliposhikiliwa na maagano, Mungu na asimame upande wako. Inasema ni maombi yangu usiku wa leo, mahali pa agano, agano liloshika maisha yako, Mungu akatangue kila nyaraka na kila ajenda za agano linaloshikilia, iwe ni hiyo ardhi ya familia yenu, iwe ni mahali unapojenga nyumba yako, iwe ni mahali unapofanya kazi. Linasema kila agano linaloishi lilobeba ajenda za uharibifu, liwe ni agano la magonjwa, liwe ni agano la mauti, Mungu asimame upande wako. Inasema kila agano liloshikilia hatima ya maisha yako, likakamata vipawa, likazuilia kuinuliwa, limekushikilia katika haki ya kisheria. Usiku wa leo ninakuombea mbele za Mungu aliye hai, agano la damu ya Yesu, damu ya agano jipya iliyomwagika katika ardhi, ile agano ya damu ya msalaba wa Kalvari iliyogusa ardhi, hata wafu waliokuwa makaburini wakapata kufufuka. Yeye aliyeshuka mpaka kuzimu akanyang'anya shetani ufunguo wa mauti na kuzimu, naye akatupa watumishi wake juu ya madhabahu amri na mamlaka ya kufungua kila kilichofungwa katika ulimwengu wa roho. Usiku wa leo ninaomba kwa ajili yako, kila agano linaloishi likapate kubomoka na kuvunjika katika jina la Yesu. Kila mahali miguu yako ikanyagapo paliposhikilia agano, ninakuombea usiku wa leo hilo agano likavunjike katika jina la Yesu. Iwe ni agano katika nyumba unayokaa, iwe ni agano katika ardhi unayoitumikia. Maombi yangu mbele za Bwana usiku wa leo, ninainua mikono hii ya kikuhani, yeye Mungu kwa njia ya Yesu Kristo aliyetupa mamlaka ya kikuhani, linasema kila agano linaloishi kwenye hiyo ardhi likapate kuvunjika kwa damu ya Yesu. Liwe ni agano la mauti, iwe ni agano la kuzimu, kila agano linaloishi likabomoke kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Natamani kuomba kwa ajili yako. Omba pamoja nami, sema: kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila agano linaloishi linaloshika maisha yangu usiku wa leo Hilo agano na libomoke. Kila agano linaloshikilia hatima yangu, agano la ukoo, agano la familia, kila agano linaloshika maisha yangu ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano linaloshikilia hatima ya familia yetu, hatima ya ukoo wetu, kila agano lililofanyika na ukoo na mababu na viongozi wa ukoo wakatushikilia kwenye uharibifu, Yesu mwana wa Mungu, ninasogea mbele zako usiku wa leo, hilo agano likavunjike kwa damu yako Yesu na kwa jina la Yesu. Kila matamko tuliyotamkiwa, ninasimama mbele zako sawa na Isaya 54:16b, kila ulimi uliotamka uovu tutahukumu kuwa ni mkosa, nami nabatilisha kila matamko ya huo ulimi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, hao viongozi wenye mamlaka hata kama hawapo, nasimama mbele zako kama Yeremia kwenye maombolezo. Baba zetu hawapo, lakini walifanya makosa, nasi tumerithi maovu yao. Nasogea mbele zako, kila matamko yaliyofanyika yakashika maisha yetu, kila dhambi inayotumiliki kwa damu yako Yesu, usiku wa leo damu yako ya rehema ikabatilishe hayo matamko, ikabatilishe hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu tulizokabidhiwa, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, madhabahu za ukoo, tukakabidhiwa kwa sadaka, ninasogea, ninaisimamisha sadaka ya damu yako Yesu. Hiyo sadaka ikavunje kila sadaka zilizotolewa, nafsi zetu zikakabidhiwa kuzimu kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ninaiinua ardhi ya nyumbani kwetu, ninainua ardhi ninayoikalia, mahali ninapolala, ninapofanya kazi, ninainua hiyo ardhi madhabahuni pako e Yesu. Kila agano lililoishika hiyo ardhi, agano la ufukara, agano la mauti, linasimama kinyume nami nalivunja kwa damu ya Yesu. Kila agano lililoshikilia hatua zangu, hatua za uchumi, kwa damu ya Yesu, hilo agano likavunjike. Ninabatilisha hayo matamko mahali pangu pa biashara, mahali pangu pa kazi, kila agano linalosimama saa hii Bwana, kwa damu yako ya rehema, hayo maagano yakavunjike. Ninafuta hayo matamko, hayo magano kwa jina la Yesu. Kila roho zinazofuatilia maisha yangu, roho za majini, roho za majini, roho za mapepo, kwa jina la Yesu, hamna mamlaka juu ya maisha yangu. Mungu mwenye nguvu, ninafuta hizo madhabahu zao kwenye ardhi yangu, kwenye maisha yangu. Ninafuta hilo agano kwenye ardhi zao kwa damu ya Yesu. Kila matamko yaliyobeba jina langu, yamebeba nafsi yangu, hayo matamko ninavunja kwa sheria ya agano la damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu na kwa damu yako Yesu. Sikia kuomba kwangu. Ninatamani tuingie kuomba kwa pamoja, lakini kabla, hebu unapoitafakari sadaka yako ambayo unakwenda kuirusha madhabahuni pa Bwana sasa, sadaka itakayosimama ikituunganisha katika sadaka ya damu ya Yesu. Hebu omba pamoja nami, sema: Mungu mwenye nguvu, ninaisogeza sadaka yangu madhabahuni pako, iwe sadaka ya agano la kuinuliwa kwangu, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 7, nitakaposogeza sadaka yangu itafanya ukuta, hayo majini, hayo mapepo hayatanifuatilia tena ili kunivuta kwenye madhabahu zao. Ninasogeza sadaka yangu na sadaka hii ikasimame kinyume na maagano ya kipepo, maagano ya kuzimu, na sadaka hii ikavunje kila agano la kuzimu.
Na sadaka hii ikavunje kila nguvu ya sadaka zilizotolewa kwenye hizo madhabahu, sadaka za damu, sadaka za fedha kwa damu ya Yesu, sadaka za nafsi za watu usiku wa leo zikabatilishwe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na sasa nikuruhusu, inua kinywa chako, endelea kubatilisha kila maagano yaliyowekwa kwa ajili yako, hayo maagano kuzimu kwenye kila eneo. Hebu inua kinywa chako mbele za Mungu aliye hai. Jehova mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa daima, ninainua mikono hii ya kikuhani kwa ajili ya watu hawa waliopigwa na nguvu ya maagano. Wewe ni Mungu uliyetupa mamlaka na ukasema na Musa, kila ninachowapa kumiliki shughulikeni na madhabahu. Lakini umesema na kwa njia ya Yesu Kristo na Petro ya kwamba nimekupa mamlaka ya ufunguo. Wewe ni nguzo ya kanisa, na kutoka kwako kila kilichofungwa tuna mamlaka ya kufungua. Ninasimama mbele za watu hawa katika kesha la usiku huu, hawa walioshikiliwa na nguvu ya maagano. Baba, nasimamisha agano jipya la damu yako ya rehema. Hilo agano likasimame katikati ya watu hawa. Ninavunja hayo maagano waliofanya kwenye koo zao, ninavunja hayo maagano yaliyofanyika kwenye familia zao, ninavunja hayo maagano waliofanya watu hawa yaliyowashikilia katika uharibifu. Hayo maagano, kila ardhi iliyoshika maagano zikatumika kama silaha za kuwaharibu watu hawa. Agano kwenye maeneo wanayomiliki, agano kwenye maeneo wanayoyajenga, usiku wa leo ninavunja hayo maagano, ninavunja hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta hizo madhabahu kwenye hiyo ardhi, ninafuta hizo madhabahu kwenye hayo malango, ninafuta hizo madhabahu kwenye hizo ofisi, mapepo, nguvu za giza, roho za miungu na majina yenu, kwa kadri ya mlivyomiliki. Toka, achia hayo malango, toka, achia hizo ofisi, toka, achia hizo ardhi kwa damu ya Yesu. Mapepo sikia, majini sikia, mapepo sikia, majini sikia, achia hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Ninaipitisha damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, napitisha damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, kwenye misingi yake, kila kilichoshikiliwa haya kwa damu ya Yesu. Ninaondoa hayo matamko kwa damu ya Yesu. Kila kilichofunga hiyo ardhi kwa matamko ya magonjwa, hakutakuwa magonjwa. Ninang'oa hayo magonjwa, ninang'oa magonjwa. Kila kilichotamkiwa mauti haitaishi. Nafuta hizo roho za mauti. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Mauti toka, achia kwa damu ya Yesu. Kila kilichoifunika ardhi, kila kilichoifunika nchi, Baba, nafungua ardhi hizi, nafungua nchi kwa damu ya Yesu. Matamko yote ninayafuta, madhabahu zao ninazibomoa, miungu yao ninaibomoa, ninaifukuza, ninaifuta, na majina yao haitaishi. Toka kwenye hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zilizojengwa, sikia kwa amri ya Bwana hayo matamko, ninyi mapepo, nguvu za giza, roho za kuzimu, ni saa ya Bwana. Haya, achilia hiyo ardhi, iachilie kwa damu ya Yesu. Ninafuta matamko mliotamka na kila mlichofunga juu yake, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia nguvu ya damu ya Yesu na ikatembee kwenye hiyo ofisi. Kila mlipoweka mipaka mkawazuilia watu hawa wasivuke na kufanikiwa, ninaachilia damu ya Yesu, hiyo mipaka ikaondoke, hiyo mipaka ikabomoke, hiyo mipaka ikaondoke. Ninaiondoa hiyo mipaka, ninaivunja kwa damu ya Yesu. Ninaondoa hiyo mipaka, ninavunja kwa damu ya Yesu. Nyinyi mapepo, majini mnaolinda hiyo mipaka, ninawasukuma kwa damu ya Yesu, na upanga wa moto upite katikati yenu. Ninazifisha nguvu zenu na waangamiza kwa moto, kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Ninazivunja nguvu zenu, ninaharibu makundi yenu, hayaachilia kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba mwenye nguvu, inawabariki watu hawa wote ulionipa usiku huu, walioko ndani ya nyumba yako, hata walioko mbali. Inawabariki usiku wa leo. Baba, ifungue milango, nami nazibariki kazi zenu, inabariki biashara, inabariki maisha yenu. Ninawatamkia uzima na kupona, wala mauti haina mamlaka juu yenu, kwa Kwa damu ya Yesu, wala magonjwa hayana mamlaka juu yenu. Ninawafungua kutoka vifungo, ninawatamkia uzima, ninawatamkia kuinuliwa, ninawatamkia uzima katika jina la Yesu. Ninaiachilia nguvu ya Mungu aliye hai kila mliposhikiliwa usiku wa leo, na mkavuke katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Neema na rehema za Mungu na ziwe juu yako, na Mungu Mwenyezi akushike kwa mkono wake wenye nguvu, ukavuke, ukafanikiwe, ukainuliwe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakati huu ninaruhusu sasa, unaweza ukarusha sadaka yako kwa agano lako la usiku huu kushughulika na hizo madhabahu, maana hauwezi wewe, lakini madhabahu tunashughulika kwa agano na kwa njia ya sadaka. Kwa utarusha sadaka yako kwenye Yas namba 0675 24 30 50. Yas au Tigo namba 0675 24 30 50, na jina litatoka KKKT Wazo Hill. Neema ya Mungu na baraka zake ziwe pamoja nawe. Ninaubariki usiku kwa ajili yako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, na kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewe mbinguni, mbinguni tayari kwangu, muda kitambo, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo.